Global Exclusive.
Lakini ile sauti ninayoisikia mtu alinifanyia tukio pale ndio hiyo sauti ninayoisikia hata sasa hivi. Ina maana yeye tukio hayo yeye ndo amefanya. Huwaga anasikitika kwamba kwa nini sikumuua kabisa yule mtu. Mpaka sasa hivi nateseka mimi na kwenda jela. Yote hayo aliyasema yeye. Lakini leo hii anakataa, anatoa story sijui kuna mwizi alisikia kuna mwizi amepigwa.
Kulikuwa kuna vijana fulani hivi watatu walikuwa wanakuja kwa na matoroli yale ya kuuza matunda. Kwa hiyo walikuwa wanarudi sasa kwenda kurudi majumbani kwao. Kwa walivyoniona mimi wakanisalimia, bwana vipi Teacher Sam? Nikamwambia fresh, vipi sasa? Kama kuna mwizi kule anafanya nini? Anapigwa. Umeona lugha waliotumia, walitumia kwamba kuna mwizi anapigwa. Mimi nikatoka kule taratibu nikawa nakuja kwa bana, lakini kabla sijafika ile eneo la tukio nilienda nikaonana na kiongozi wa wafanyabiashara wa pale, anaitwa Bwana Hussein Fundi. Nikaenda nikabwana, nimesikia kuna mwizi huko anapigwa. Akasema ni kweli bwana, kuna mwizi anapigwa pale barabarani. Tukawa tunasimama tunaangalia lile eneo la tukio, lakini wakati huo polisi walikuwa tayari wameshafika na polisi walikuwa wanafanya shughuli zao pale, wanahoji watu, wanamchukua yule mtu kutoka pale barabarani.
Wakati yeye yuko pale amenifanyia tukio mimi, amenichoma visu tumboni, mgongoni. Bado hapa mimi na macho yangu natazama. Gari ya polisi imekuja, wale watu ambao wameambia jamani, pale kuna mtu amefanya tukio hivi na hivi na mtu fulani, kwa sababu jina lake nimesikia linatajwa, niko pale nasikia jina lake linatajwa. Yeye huyo huyo ndo anaitwa Scorpion AK yake, na yeye ni Salum Njwete. Na wakati amenifanyia tukio kuna gari ya polisi imekuja pale, badala gari kuja kunisaidia mimi pale, gari imesimama, yeye ndo kaenda kuifuata kule, kaambia kuna mtu namalizana naye hapa.
Wiki iliyopita Global TV ilifanya mahojiano maalum na Salum Njwete Salum aliyeaminika ndiye Scorpion aliyemtoboa macho na kumsababishia kilema cha maisha cha kutoona kijana mwenzake aitwaye Said Mrisho. Katika maelezo yake, Salum alikana kwamba yeye sio Scorpion, isipokuwa mtu aliyetenda kosa hilo na aliyekuwa akiitwa Scorpion ni mtu aliyemtaja kwa jina la Salum Maya ambaye alishauawa. Salum alimuomba Said Mrisho amuelewe kwamba si yeye aliyemtendea unyama huo. Global TV imefikisha ujumbe huo kwa Said Mrisho ambaye amesema msimamo wake ni ule ule kwamba aliyemuumiza ni Salum Njwete ambaye ndiye mwenye jina la Scorpion. Katika mahojiano maalum na Global TV, Said Mrisho anafunguka mengi juu ya sakata hilo ambapo linaonekana kuchukua sura mpya kabisa. Salum aliyeaminika ndiye Scorpion alikamatwa na akahukumiwa kifungo cha miaka 7 jela mwaka 2018 kabla ya kuachiwa huru mwaka 2022 baada ya kumaliza kifungo chake.
Kwa nini serikali yangu hainitendei mimi kitu nikafurahi? Mimi nimefanywa ubaya mimi. Nimetolewa macho mimi. Nimechomwa visu mimi va tumboni na mgongoni. Na huyo mtu amefanyia hiyo tukio yupo sasa anakataa kwamba mimi siwezi kufanya tukio, anataja mtu mwingine ndio afanye hiyo tukio. Lakini wakati yuko mle yeye huaga anasikitika kwamba kwa nini sikumuua kabisa yule mtu. Mpaka sasa hivi nateseka mimi na kwenda jela. Yote hayo aliyasema yeye. Lakini leo hii anakataa, anatoa story sijui kuna mwizi alisikia kuna mwizi amepigwa. Hivyo vyote ni vitu vya bla bla, na anaongopa hivyo vitu kwamba yeye ndo alinifanyia tukio. Mimi first time ndo nimemuona pale, lakini ile sauti ninayoisikia mtu alinifanyia tukio pale ndio hiyo sauti ninayoisikia hata sasa hivi. Ina maana yeye tukio hayo yeye ndo amefanya. Toka 2016 naisikia hiyo sauti. 2018 mahakamani naisikia hiyo sauti ya mtu alionifanyia tukio. Leo hii serikali yangu mnanisaidiaje? Hii iliyotokea hii, na ndio maana watu wengine wanakuja wanafanya matukio ya mauaji kwa sababu anaona kumbe ni kawaida tu, mtu anakwenda jela miaka 7 3 katoka, anaona kumbe ni easy tu, wanafanya tu matukio. Lakini kwa kweli wangechukulia mfano mimi nilivyofanyiwa, mtu angechukua kule miaka 30, wangeona watu kama kuna matukio mengi mengi yasingetokea. Mimi kilio changu nakipeleka kwa mama yangu Mama Samia. Najua ana mambo mengi sana, na kama anavyosema kila mtu anamtaja yeye. Kwenye biashara, mtu biashara yake ngumu anamtaja Mama Samia. Kula anaona kula shida, changamoto zake za kimaisha anamtaja Mama Samia. Yeye Mama Samia kila kitu ndio afanye yeye. Kuna wasaidizi wake pia wapo. Naombeni jamani, ujumbe huu mnapoupata, Mama Samia na wasaidizi wako, hebu naombeni lisimameni hili. Ni kweli limepita, lakini sasa mimi napata shida na familia yangu. Sijui mimi naishi vipi. Na huyo mtu ameshatoka gerezani, nikiuliza mahakamani kule hakupitia mahakama ya wilaya ambaye amehukumiwa.
Kwa hiyo mimi nafanikiwa vipi kuhusu hili? Na serikali inatakiwa inisimamie mimi niweze kupata haki yangu, niweze kupata mwongozo mzuri. Hiyo sheria ya mtu akitolewa macho, akichomwa, mtu ukimchoma kisu cha machoni mwenzako, hukumu unaipataje? Mimi bado sikuisikia kwa kweli. Na niuma sana pale nasikia kuna vifungu vinatumika vya miaka iliyopita huko India, kuna tukio lilitokea. Kwa nini visitumike vifungu vya Tanzania? Hiyo kwa kweli mimi inaniuma sana. Na kwa kweli inanisikitisha sana. Na yeye kama anasema si yeye alionifanyia tukio, mimi nakiri kwa sauti yangu na kwa kinywa changu. Na Mwenyezi Mungu hapa nilipo ninapozungumza, Mwenyezi Mungu yupo. Yeye ndio alofanya hilo tukio, mimi namshukuru kafanya hilo tukio na hakutoa taarifa yoyote ya msamaha kuniomba mimi wala kuzungumza chochote zaidi ya kuzungumza maneno ambaye magumu hayo ya kuniumiza mimi. Na bado kwenye akaunti yangu ya Instagram anatengeneza akaunti feki, anakuwa anapeleka maneno ya kashfa mle, maneno ya kunizihaki mimi. Yote hiyo mimi nashukuru. Ila kiukweli naililia serikali yangu inisaidie, serikali yangu ndio kunisaidia. Serikali na waliokuwa na nyadhifa mbalimbali, hata matajiri mimi naomba wanisaidie. Hata nyumba naikaa yenyewe mimi napanga, maisha yangu yenyewe ni duni na familia itakiwa mimi serikali yangu nisomeshee watoto wangu. Lakini leo hii elimu bure inajulikana, lakini nauli mimi nitatoa wapi? Uniform nitatoa wapi? Hivyo vitu vyote, kula.
Vipi, uko tayari kukutana naye Bwana Salum Njwete?
Mimi siko tayari kwa sababu yeye ndo amenitoa mimi macho, yeye ndo amenichoma visu, mpaka namwambia kabisa, ambaye unanifanyia tukio kama unataka kuchukua kitu chukua, au unanifananisha, yeye anafanya tu. Hiyo sauti ndio ile ile ilokuja ya mtu ambaye alikuja amenifanyia tukio. Leo hii amefanya tukio hiyo. Anapita barabarani, mtoto wangu anakutana naye kwamba huyu ndo amfanya tukio baba yangu. Kuna ndugu zangu wanamuona kwamba ndo huyu ndo amfanya tukio ndugu yetu. Serikali inachukuliaje kumwacha huyo mtu nani bado uraiani? Wakati yeye yuko pale amenifanyia tukio mimi, amenichoma visu tumboni, mgongoni, bado hapa mimi nina macho yangu natazama. Gari ya polisi imekuja, wale watu ambao wameambia jamani, pale kuna mtu amefanya tukio hivi na hivi na mtu fulani, kwa sababu jina lake nimesikia linatajwa, liko pale, niko pale nasikia jina lake linatajwa. Niko pale nasikia yule muuza kuku anaambia mwachie simu zake. Ushamuua huyo.
Ulisikia jina gani lilikuwa likitajwa?
Ametaja pale kuna mtoto kamtaja Salum Njwete, yule ambaye mtoto alikuwa ananiuzia kuku, yule alikuwa anauza kuku na ni muuza chips. Wako wawili, mmoja akasimama kana anageuza geuza wale kuku, mwingine yuko amekaa kwenye ndoo. Akamwambia brother Salum, kataja kabisa Salum Njwete, mwache huyo, umeshamuua, mwachie simu zake, ndugu akija aje kumchukua, waje kumtoa pale. Yeye akagoma pale. Baada ya kugoma akanitaja tena jina kwa mara pili, ndo akataja jina Scorpion, ambaye Scorpion ndo mnasema nyinyi anasema sijui amekufa. Yeye huyo huyo ndo anaitwa Scorpion AK yake, na yeye ni Salum Njwete. Na wakati amenifanyia tukio, kuna gari ya polisi imekuja pale, badala gari kuja kunisaidia mimi pale, gari imesimama, yeye ndo kaenda kuifuata kule, kaambia kuna mtu anamalizana naye hapa. Kweli askari kamuuliza unamjua? Alichokijibu kasema bwana, huyo mtu mimi nimemsikia anataja jina, kwa hiyo namalizana naye hapa. Akamwambia angalia kumfanyia tukio, je, mtu kama humjui? Basi yeye pale ile gari ikawa imetoka, yeye akarudi tena ndo kuja kunifanyia tukio mimi, akamalizia macho. Kwa hiyo ni yeye kabisa, na mimi nimemuona pale kwa macho yangu. Ila awali hapo nilikuwa simjui wala nilikuwa sijui akiitwa nani, majina yote nimekuja kuyapata niko pale. Na mpaka pale mimi nikasema mimi hapa hata kama nikifa Mwenyezi Mungu ndo shahidi yangu. Hakuna binadamu atakayekuja kuwa shahidi yangu. Hao wameshindwa kuja kunisaidia mimi. Mpaka pembeni yangu kuna mama alikuwa anauza chakula, anasema jamani, mbona kijana anakuja hapo wote ninamuita kwenye biashara zenu, kwa nini mmeshindwa kumsaidia? Watu wa pembeni wanaambia wewe mtu hatari, wakamwacha yeye, kafanya anavyojua yeye, kanichukulia kila kitu changu. Mungu mwenyewe anajua. Leo hii anakuja kuzungumza maneno kama hayo, watu wajue yeye ni mstaarabu.
Wengine wanasema kwamba huenda labda pengine alifananishwa na kama mwenyewe anavyosema kwamba alifananishwa na aliyefanya tukio hilo, na mtaje kama hivyo ni huyo mtu ambaye Scorpion original ambaye ni Salum Maya, na yeye yuko tayari hata kukutana na wewe akueleze vizuri ama akupe hata pole. Hilo nalizungumzia vipi?
Wengine hawa ni kina nani waandishi? Kwa sababu mimi nakusikia wewe ndo unazungumza hivyo. Sikuwahi kukutana na mtu mwingine kusema kwamba sio yeye. Zidi zidi nakutana na mtu ananiambia bwana yule ni mtu hatari. Kila mtu unayekutana naye yule ni mtu hatari. Oh, hakuna mtu mwingine aliyosema nimemfananisha, ni yeye. Na yeye hayuko tayari kuja kuniomba mimi msamaha. Huu ni mwaka ngapi? Katoka jela huu mwaka wa 3. Mimi niko na sota na familia yangu. Leo hii ndugu mwandishi wa habari, usiseme wengine kwamba umemsikia yeye kakupa hayo maneno, lakini hakuna mtu mwingine. Wewe ushawahi kumsikia mtu mwingine, mtu gani ambaye kakwambia namfananisha? Katika tembea yako na uandishi wako wa habari, ushawahi kumsikia nani akiuliza, akizungumza kwamba labda amemfananisha yule? Haya, huyo mwingine alofananishiwa yuko wapi?
Anakuja kukutajia mtu ambaye tayari shakufa, amemfuatilia yeye ni kama nani? Alikuwa ni polisi, katoka jela, kaacha maisha yake, katoka jela aje kumfuatilia mtu ambaye tayari alishauawa wapi, kamfuatilia mpaka kwenye kaburi yake. Ndugu mwandishi, kwa uwezo wako wa kichwani kweli unaona hivyo vitu ni vya kweli? Hizo si propaganda hizo. Hizo ni propaganda ambazo mtu amewapa kwamba sasa hivi anataka bora awe huru, watu wakimuona juu kwamba sio huyu, huyu Scorpion alishakufa. Hiyo sio kweli, not true hiyo. Weka umakini wako, hiyo sio kweli. Umewekewa tu bla bla.
Pole sana Bwana Said.
Shapoa, shapoa. Nashukuru unasema shapoa, ila mimi sijapoa wala siko tayari, kwa sababu hata watoto wangu wakimuona nafikiria sisi tuko maskini sasa, baba yetu haoni, kwa sababu mpaka leo mimi kuna watoto wangu wengine kiubongo wameathirika. Hawa wadogo na yule aliyokuwa mkubwa wa kwanza kiubongo ameathirika. Yule mkubwa wa kwanza hata shule imeshinda kumalizia kuendelea naye, ameathirika kiubongo. Mama yangu ameathirika mpaka leo yuko shamba analima, ng'ombe anaingia. Nafikiri mwanangu angekuwa yuko vizuri mpaka leo hii, wala nisingepata matatizo haya. Ndio maana yuko tayari kutoa jicho lake kunipachikia mimi mwanae ili maisha niendelee kusurvive na maisha, kwa sababu anajua mwanae ni mpambanaji, anajua mwanae ni mlipa kodi na mtafutaji. Leo hii sasa utamwomba yani aje aniombe mimi msamaha, niko kwenye maisha haya, aishanitoa macho. Angeniacha siku hiyo vile vile alivyochukua vile vitu, angeacha tu, angeniacha kesho yake ningekuwa kazini, ningepata tu, kwa sababu kitu alichochukua ni kitu gani? Kachukua cheni, pesa, hizo ndizo alizochukua. Kanivua na t-shirt na cheni blast za mkononi. Hakukuwa na mali za kutosha, lakini yeye kaamua mimi kunitoa katika uhai wangu. Target zake anitoe uhai wangu, lakini yeye sio Mwenyezi Mungu.
Kama ulivyomsikia Bwana Said Mrisho akizungumza ama akijibu aliyozungumza Salum Njwete ambaye alifungwa kwa kosa la kumtoboa macho bwana huyo. Naitwa Richard Bukosi, nyuma ya kamera nikiwa na Isa Mnali wa Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.